This is Global TV Online, au sio? Tunatokea moja kwa moja kutoka maeneo ya BASATA, sehemu ambapo msanii Mbosso ameitwa kutokana na video clip yake ambayo alikuwa ameidropisha kupitia mtandao wa Instagram, na video hiyo imekuwa na utata sana na BASATA mpaka kumuita. Kipi ambacho kilienda kuzungumzwa huko na BASATA? Tupo na Mbosso hapa, anafunguka zaidi ni kipi ambacho amefunzwa na amefundishwa kutoka BASATA. Mimi naitwa Bernard Mpangala kutoka Global TV Online.
Wasanii kuja BASATA ni nyumbani kwetu, naweza nikasema BASATA ndo mama wa muziki, wa sanaa kwa ujumla. BASATA ndo baba yetu pia. Kwa wakiniita mimi ni kama wamenihitaji mtoto wao. Kuna mawili mtoto akihitaji. Kuna kitu kakosea anatakiwa apewe onyo, au pia wazee wanaweza wakakuita kwa kupongeza, yote yanawezekana. Ila kwa siku yangu ya leo kidogo nilikuja kupewa onyo kutokana na video yangu ile nilikuwa nimefanya show Mtwara. Ilionekana nipo kwenye stage pale. Wenyewe mliona, kwa sababu mambo tena kuelezea, ila walichoniambia ni kunipa onyo tu kwamba sio vizuri. Na mimi nimejaribu kuelezea ukweli kwamba nimekubali nilikosea, na hata hivyo nilivyojua kama nimekosea nilifuta. Kwa naomba radhi kwa Watanzania, naomba radhi kwa wadau wa muziki wote wa Bongo Flava, kwa mashabiki zangu na watu wote ambao niliwakwaza kwa video yangu ya show yangu ya Mtwara. Kwa ni hivyo tu. Sisi wasanii mara nyingi, sio mimi, msanii yote akifanya show anatamani aonyeshe alichokifanya kwenye show, show ilivyopokelewa, shangwe, unaelewa vitu hivyo vinatokea bro. Sasa kwa upande wangu mimi, the way watu walivyokuwa wananipokea, zile kuna sehemu unajua kuna muda mwingine kuna mtu anataka anibusu kabisa mdomoni nikamkwepa mimi kabisa, lakini zile ndo zinamshawishi mtu akiona kumbe naye kumbe Mbosso sasa hivi watu wanamshabikia. Unajua kuna watu wengine waamini kama mtu fulani ana mashabiki, wengine waamini. Kwa hiyo nilivyokuwa naamini nikiposti vile itanisaidia mimi kuonyesha kwa watu kama jamani, kazi zangu zinafanya vizuri na zimepokelewa. Lakini kumbe katika kuposti kwangu nilikosea baadhi ya vitu. Vile ambavyo nilikuwa nasherehesha navyo vilipitiliza kusherehesha. Kwa hiyo nimejua na wameniambia kwamba ulichokosea sio kwamba kuposti, ila kuna baadhi ya vitu vimepitiliza. Yaani kiufupi viuno vilipitiliza. Ushanielewa? Kwa samahanini kwa wadau wa muziki, naomba radhi kwa mashabiki zangu, nishasema awali, naomba radhi kwa viongozi wote ambao wana support na wanasimamia muziki wetu. Na pia BASATA nishaongea nao, nimeomba radhi pia kama walezi wetu wa muziki wetu wa sanaa yetu. Kwa ndio hivyo. Cha kwanza nimetoka na mengi huko, nimetoka na nimekaa muda mrefu sana. Kwanza discipline ndani ya muziki wangu, japokuwa mimi mwenyewe nina heshima, ila kuna baadhi ya vitu sitakiwi kuvifanya. Yaani si vizuri kuvifanya, hata kama vitakuwa vinanisaidia mimi kwa kiasi gani, si vizuri kuvifanya. Kila mtu anapokea kwa picha tofauti. Unaweza ukafanya kitu mwingine akafurahia, mwingine akakichukia, yote vinawezekana. Hilo la kwanza. La pili, nimegundua kumbe muziki wangu una vitu vingi sana ambavyo mimi ninavyokaa tu naimba nafanya hivi sivifahamu. Kumbe ukishakuja hapa unavifahamu. Wamenipa darasa hilo pia. Kwa heshima kwenye sanaa zetu, mipaka ya kazi zetu, hivyo vitu ambavyo nimejifunza. Alafu mimi ni mara yangu ya kwanza kuja BASATA. Kwa hiyo nisidanganye, meneja yangu alivyonipigia simu Sandra jana kunifahamisha natakiwa hapa. Kibinadamu nilikuwa siko sawa. Ni BASATA tena. Wakiniambia tena miezi 6 usimbe. Watoto wale Yunus na Ijazi watakula nini jamani? Ndio nilikuwa nafikiria vitu kama hivyo, ila nashukuru wamenielewa. Nimejaribu kuonyesha ukweli kwamba kweli nimekiri nilikosea. Naomba radhi wazazi wangu, wazee wangu, nyinyi ndio walezi wetu wa muziki wangu. Kwa nisameheni mtoto wenu. Nashukuru wamenielewa, tumeamaliza. Hapana, kwa kikawaida management kinapokuja kitu cha ku attack management, yani cha kupiga kuonekana msanii ana discipline anazingua, lazima wakumind, unazingua yani maana yake. Kwa awali kipindi naipost ile clip, mimi kwangu nilikuwa naona ni sawa. Asina sherehesha bwana, nimeua show, watu wameshangilia, tumemwaga viuno, ndio nilikuwa nachukulia hivi. Kumbe sio hivi. Na nikaanza kuambiwa mdogo wangu unazingua. Kila mtu, kila kiongozi wangu alinipigia kwa muda wake. Nakumbuka hata jana usiku nilikuwa kwa bosi wangu Salama, tulikuwa tunaongea, akaniambia mdogo wangu ile clip yako ulizingua. Yaani sijui kesho tena kujibu nini huko BASATA. Alinisema sana bosi Salama, nakumbuka jana. Lakini wakajaribu kunielewesha, nenda kaongea nao, umekosea na uzuri au ubaya, wewe ni mara yako ya kwanza hujawahi kufanya makosa. Kwa hiyo jaribu kwenda kuongea nao vizuri. Wamenielekeza pia jinsi ya kuongea nao kwamba usijitie ukataka kujitia eti hujafanya kosa, ni ukweli umekosea. Na kweli nimekubali nimekosea na nimeomba radhi, nashukuru Mungu wamenisamehe wazee wangu. Kujutia najutia, ila sehemu kubwa ambayo ilikuwa inani stress sana ni hapa ninapotoka sasa hivi. Nisidanganye, nilikuwa naona kichwa kinanibwenga kweli kweli, da basi hata itakuwaje.
Lakini hapa mandhari yashaisha, basi nafikiri ilikuwa itakuwa kama imefutika. Najua imesambaa kwa watu wengi, watu wengi imewafikia, lakini ninavyoamini limeisha hili, na nafikiri hata Watanzania nao watakuwa wameshanisamehe.
Bwana, hivyo ndo mtu mzima Maromboso alivyofunguka kutokana na video clip yake ambayo ilisambaa na kuleta utata sana katika mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram, na amefunguka na amezungumzia kwamba wamemfundisha vingi BASATA na hatorudia tena. It means amejifunza na ata maintain status yake na kuendelea kuwa msanii bora Tanzania. Bwana, ulikuwa unaifuatilia Global TV Online, endelea kuifuatilia kwa update pamoja na story kali. Usisahau kusubscribe katika channel yako ya Global TV Online.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.